na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Hebu soma tena mstari wa kwanza.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako
Hicho ndo nitaka uone kwanza.
na jamaa.
Abraham ameanza kutembea na Mungu, anamuita nani? Anamuita, ndio ilikuwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tukija tukafika hapa sura ya 17, kuna mambo yanaanza kubadilika. Haleluya. Abraham alipokuwa mtu mwenye miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nafanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham. Mstari wa 5, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe. Kwani hiyo ndio inabeba maana halisi sasa ya jina Ibrahim, sio Abraham. Kwa wakati mwingine nimekuambia hivyo, ulize jirani yako, anajua maana mmekodoleana macho, alafu mnaniangalia mimi. Kuna watu mnaendelea kusuffocate kwa sababu ya majina yale mmebeba, yale unateswa.